Mume wangu, nakuomba mtoe katika hii hali, mimi sipendi, naumia.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, nampenda yeye.
Nini shida? Nimekwambia subiri, nikirudi tutafanya unachokitaka.
Daktari katoa maelezo, kasema kwamba mgonjwa hatakiwi kusumbuliwa kwa namna yoyote ile.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda
Naomba mniambie Shem, ni kitu gani kilitokea mpaka kufanya Steve awe katika hali kama ile?
Shemeji bwana, ujue ila
Si ni simu ya Steve hiyo?
Ya kwake.
Nani huyo anapiga?
Hamna shida. Ni mshikaji wetu tu mmoja, ngoja nizungumze naye chapo. Maliki, nakuja.
Shemeji, sikia nikwambie ukweli. Unajua
Hi babe, I miss you.
Halo shemeji.
Umejaa vidonda na makovu kila sehemu.
We nani?
Mshikaji tumemleta hospitali hapa. Mpaka sasa hivi yuko hospitali na huduma anaendelea kupatiwa.
Hospitali? Hospitali gani mpo?
Steve ni rafiki yetu wa muda mrefu sana na ana kawaida mara nyingi kuja nyumbani kupiga naye story. Sasa kipindi tunapiga story, lakini ghafla tunamwona mwenzetu ameanguka, na ndio maana tumemkimbiza fast hospitali hapo. Kwa hiyo shemeji, ni kutoe mashaka, hakuna chochote ambacho kitakuwa kibaya kwa Steve kitachotokea. Kwa hiyo kuwa na amani shemeji yangu.
Sasa Steve jamani, anajijua kabisa afya yake mgogoro. Kinachomfanya azurure ni nini lakini jamani? Mbona jionea hata huruma huyu kaka lakini? Ene, Shem, hebu jitahidini mwe mnaongea na rafiki yenu basi. Awe anajipa muda mwingi wa kupumzika na sio kutembea tembea tu. Maana katoka kupata afueni juzi tu hapa, hana hata muda mrefu. Nashangaa tena unaona paka kama haya yamemkuta.
Tupo Amani hapa. Hospitali ya Amani.
Okay, sawa Shem, nakuja sasa hivi.
Ni sawa shemeji, lakini taratibu zinaendelea. Wewe ungekaa tu kwanza nyumbani. Kaa kwanza nyumbani, sikilizia, alafu kila kitu kitakachojiri huku sisi tutakujulisha wewe.
Hapana Shem, nakuaje na amani wakati mwenzangu ana matatizo? Mimi naomba nije.
Naelewa shemeji, naelewa kiu yako, lakini hem tuliza pressure. Kwa sababu sisi tuko huku, kila kitu kitaenda sawa. Wewe hata usijali. Tutakupa taarifa zote.
Shem, hebu ngoja nitoke mara moja, alafu tutawasiliana tujue nini kinachoendelea.
Basi sawa shemeji.
Vipi Maliki? Nini kimeendelea?
Mimi nimemwambia kila kitu shemeji. Nimeona sina sababu ya kumficha chochote. Kwa hiyo nimemwambia kila kitu.
Hivi uko serious mwanangu? Unawezaje kumwambia mtu jambo hili kirahisi rahisi? Unawezaje Maliki kumwambia? Yaani unawezaje?
Kwani kipi cha ajabu hapo bro? Mimi nimemwambia kazimia kwa sababu ya mwanamke. Au kuna ubaya hapo?
Unajua kuwa serious. Unajua watu wanabeba siri eh? Maliki, hivi wewe kwa nini hauna siri wewe? Wewe hujui kila kitu kinachoendelea hapa? Ina maana hujui kama huyu ni shemeji yetu, si ndio? Unajua kabisa ni shemeji yetu. Sasa ulichokwenda kumwambia wewe ni kama unataka kugombanisha. Oya, kuwa serious. Umezingua sana yani.
Hamna bwana, nilikuwa nakutania ndugu yangu.
Unajua mimi mtu mzima, siwezi nikamwambia vitu kama hivyo shemeji. Hivi unafikiri atanichukuliaje? Niko nakutania bwana.
Wakati mwingine wewe unaangalia vitu vya kutaniana. Sio, unanielewa vizuri? Sio kwenye issue serious kama hizi. Sawa. Hem, ngoja tusikilizie hapo, tuone daktari atatuletea maelekezo gani.
Poa.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopenda, moyo umejazwa sumu.
Umekutwa na nini babangu? Kwa nini umekuwa hivi?
Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Amka basi babangu, amka. Mimi nipo hapa, amka basi babangu. Mungu, umefanya nini?
Usije kuuliza moyo wangu, mapenzi na nafsi yangu, nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka unipende, nakomba mbali twende, nifute machozi na maumivu moyoni. Usinidanganye, unanipenda kumbe
Steve baba. Babangu. Baba. Steve. Mimi nipo hapa mpenzi wako. Nakupenda sana mume wangu, amka. Amka baba. Kwani nini kimekukuta? Niambie mimi basi, niambie. Amka basi. Utalala hivyo mpaka saa ngapi? Niambie basi, mimi nitabaki na nani lakini? Baba.
Sasa Shem, nilikuwa naomba unisikilize vizuri. Nimekutoa huku ili tuongee. Unajua mgonjwa hali yake sio nzuri, ingawa matibabu tayari anaendelea kupatiwa. Sasa daktari katoa maelezo, kasema kwamba mgonjwa hatakiwi kusumbuliwa kwa namna yoyote ile, hatakiwi kupata kelele za namna yoyote ile. Kwa hiyo hata watu wa kwenda kumuona daktari kazuia. Si unanielewa vizuri?
Baba. Mungu, nisaidie mume wangu, nakuomba. Ndio katika hii hali mimi sipendi, naumia. Steve, amka basi.
Lakini Shem, unajua kabisa nimemwacha muda mrefu. Na hamu ya kwenda kumwona mpenzi wangu, unajua anaendeleaje.
Naelewa Shem, naelewa namna gani umemisi. Si umenielewa? Na naelewa namna gani unahitaji kabisa kwenda kumuona Steve. Lakini nielewe hichi ninachokisema, daktari kasema haiwezekani. Shem, wewe ukishaingia mle mimi najua utamsumbua tu. Sasa ule ni mgonjwa.
Shem, lakini mimi nimemiss bwana. Ngoja nikamwona hata kidogo. Unajua nimemwacha muda mrefu.
Naelewa. Njoo mara moja. Njoo nikwambie. Shem, hapa ni hospitali. Nachozungumza ukielewe. Nimekwambia kwamba daktari kazuia. Ukifika muda wa kwenda kumtazama utakwenda tu kumtazama, hakuna shida. Mimi nikuzuie kwa sababu gani kwani? Nielewe basi. Eh? Kwani unashindwa kunielewa?
Shem,
Naam Shem.
samani, nakuomba mara moja.
Sawa, nakuja. Nakuja.
Shemeji, naomba mumwangalie sana Steve. Mimi natoka mara moja. Chochote kitakachojiri naomba mnijulishe.
Sawa shemu, hamna shida, tutakujulisha tu.
Nakuomba sana shemeji, nakutegemea sana. Usiniangushe.
Hamna shida shemu, ondoa mashaka kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, baadaye.
Sawa, hakuna shida.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi
Vipi shemu? Yule nani nani?
mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Shemeji yangu.
Sijakuelewa hapo shemu. Yaani shemeji yako kivipi yani?
Sawa, ni mwanamke wa mshikaji wetu.
Basi sawa. Ngoja basi nisubiri subiri hizo dakika kidogo ili niende nikamuone, maana nimemmiss sana Steve.
Lakini naona pako sawa. Sasa hivi tunaweza kwenda kumuona.
Ngoja tu nivumilie hizo dakika. Si umesema daktari akasema anahitaji mtu mwingine.
Twende tu kamuone. Itakuwa daktari kaisharuhusu. Twende shemeji.
Sawa.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilisosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo.
Shem, mambo.
Safi.
Nimetoka huko hospitali nikamkuta Kelvin yuko busy sana. Nikashindwa kuzungumza naye. Hivi nini kimemkuta Steve mpaka kuwa kwenye hali ile?
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Hivi kwa nini lakini uliamua kutoka nyumbani?
Kwani mimi kwake
Umepatwa na kitu gani mpaka upo kwenye hali kama hii? Ina maana unataka kuniambia kwamba nimekukera kiasi hicho mpaka imepelekea wewe kuzimia kweli? Lakini mimi mbona sina makosa yoyote mpenzi wangu. Kwa hiyo kile kitendo nilichokuwa na kulazimisha unifanyie ndio kimekukera sana? Usinifanyie hivyo Steve wangu. Mimi kinachopelekea kufanya yote haya ni juu ya upendo wangu kwako. Nadhani unafahamu fika kwamba nakupenda sana, na ndio maana niko radhi kufanya jambo lolote lile kwa ajili yako.
Nilijenga
Sikia nikwambie kitu shemeji. Kuhusu Steve kilichomkuta, mimi mwenyewe sijui chochote. Na kingine, shukuru Mungu kwamba yuko hospitali anapata matibabu. Hayo mengine, subiri Steve akishaamka atakwambia kilichomkuta. Mimi kingine sina majibu nacho.
Lakini Shemu, si ungeniambia tu. Maana tangu nimeingia wodini hadi nimetoka, Steve hakupepesa hata macho.
Amka basi tuzungumze mpenzi wangu. Nitakuomba msamaha kwa kile kitu nilichokuwa nikikulazimisha. Amka basi Steve.
Unipe nafasi japo ya dakika moja tu niweze kukuomba msamaha mpenzi wangu. Najua swala la hisia kwako wewe ni ngumu sana juu yangu. Najua kama mimi nafosi sana mapenzi yangu kwako. Nalijua hilo Steve. Lakini haukutakiwa wewe kupaniki kiasi hiko. Amka basi Steve wangu. Amka tuongee japo kidogo, nipe hiyo nafasi Steve. Steve. Steve amka. Mimi najua kama una hisia na mimi. Najua kama nalazimisha upendo. Lakini usinifanyie hivyo. Lakini usinifikirie vibaya. Ni upendo wangu tu juu yako. Na wala sio kama lengo langu mimi ni kukusumbua katika maisha yako, hapana. Ni hisia zangu za kimapenzi ndo zinanisukuma mimi kufanya hivi.
Moyo umejaa vidonda na makovu kila sehemu. Kupenda nisipopendwa, moyo umejazwa sumu. Nahisi sina bahati na mapenzi, maana kila ninampenda yeye hanipendi, kisha nampa moyo mtu mwingine na sio mimi.
Kwani mimi kwake yeye nilisosea nini? Niambie kosa langu, niweke wazi mapungufu yangu.
Usije kuuliza moyo wangu, kwa sababu nimekupa penzi na nafsi yangu. Nimebeba yote kimya na bado unanitupa mbali zaidi ya haya.
Nachotaka.